Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuswali salatul Eid. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia tukamaliza Ramadhani kwa salama, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimekuja na aya mbili. Nimekuja na aya mbili katika darasa zetu za adhkari na dua. Lengo ni kufahamishana habari ya dua, habari ya adhkar, muda mwingine na nasaha mbalimbali za kutujenga kiimani. Lakini hizi dua lengo kubwa watu tuache ushirikina, tuache kuabudia waganga, tuache kwenda katika mambo ya kisihiri, turudi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye tayari ametangaza kwamba niombeni nitakupeni. Ndo lengo la kipindi chetu na ndo lengo la darasa zetu hizi ambazo tunazotoa katika vipindi mbalimbali. Na walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwitikio umekuwa ni mkubwa, watu wengi wanapiga simu kupongeza na wengine kuomba dua mbalimbali watumie kwa njia ya WhatsApp. Watu wengi sana tunawatumia na tunafanya hivyo, alhamdulillah. Hii kuonyesha wazi kwamba watu wengi wanafuatilia na watu wengi wanachukua hizi dua kwenda kuzitumia kwa namna moja ama nyingine. Na baadhi ya wengine kuna maswali wanauliza kwamba shekhe, niangalizie nyota zangu sijui nini. Narudia mara kwa mara kusema kwamba mimi mara nyingi wasiangalie habari ya nyota, kwa sababu binadamu hana nyota. Binadamu hana nyota. Nyota nilishaeleza kazi zake ni tatu. Kazi zake ni tatu. Ukienda katika darasa za nyuma utaziona. Nyota kazi ya kwanza ni kwa ajili ya kuongozea wasafiri. Kazi ya pili ni kimondo cha kuwapiga mashaitani, na kazi ya tatu ni pambo la mbingu. Ndio kazi za nyota hizi shekhe. Lakini mwanadamu kama mwanadamu hana nyota. Akikwambia mtu sio nyota yako ya punda si nini, anakudanganya shehe. Hamna kitu kama hicho katika Uislamu. Kwa hiyo mimi sipigi, sitazami nyota za mtu wala sifanyi mambo mengine zaidi ya dua na adhkari basi. Kwa hiyo wale ambao wanapiga simu kuulizia habari ya nyota, habari hiyo mimi wasifanyi. Leo nimekuletea aya mbili. Aya hizi za leo tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande wa riziki, upande wa riziki. Lakini dua hii ya leo, aya hizi za leo ziko tofauti kidogo na dua zingine ambazo kama tumeelekeza. Yaani hii ya leo watakiwa wewe unayekwenda kufanya hii dua, jambo la kwanza anza kutoa sadaka. Yaani mfano unakusudia kwenda kufanya dua hii, basi tafuta sadaka yako yote ile ambayo yenye kukuuma, nenda kaitoe. Sadaka yenye kuumiza ni bora sana katika dua, Sheikh. Tafuta ambaye unajua hii nikitoa nitakuwa naumia, lakini naenda kutoa, itakuwa bora sana. Unaweza kaangalia mtu asiojiweza, unaweza kaangalia sehemu kuna msikiti unahitaji huduma fulani, ama madrasa inahitaji kitu fulani, ukapeleka mifuko yako mitatu ya simenti mitano, ama msikitini ukapeleka kitu fulani, ama ukamtafuta mwalimu wa madrasa ukamsaidia, ama ukasaidia harakati za dini, alafu njoo ufanye dua hii. Wallahi ladhim, hautatoka patupu. Hautatoka patupu. Ngoja nikutajie hizi aya zenyewe, alafu nikupe utaratibu wa kwenda kuzisoma aya hizi. Hii ya kwanza ipo ndani ya Surat Isra na hii ya pili iko ndani ya Surati Saba. Hii ya kwenye Surati Isra imeanza nasema, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashau wa yuqdiru innahu kana biibadihi khabiran basiran, khabiran basiran. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili nasema qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yuqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in fahuwa yakhlifuhu wa huwa khairu raziqin. Hizi ni aya mbili. Moja ipo katika surati Isra na ya pili ipo katika surati Saba. Hizi aya utazisoma takriban mara saba, lakini utaposoma mara saba ya hizi utaambatanisha na surati Al-Kauthar. Surati Al-Kauthar utaisoma mara 10. Kwa hiyo utaanza kusoma aya hizi mara saba. Ukifika hapa katika neno kwamba hapa katika neno hili Rabbi hapa yabsutu rizqan liman yasha, yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi, min ibadihi. Hapo tutanyamaza, alafu utamwambia haja Mungu haja yake. Min ibadihi, Utamwambia Mungu haja yako katika hii ya kwanza. Na hii aya ya pili vile vile hapa innahu kana biibadihi, biibadihi, hapa utamwambia Mungu haja yako, utamwambia afu unaendelea. Kwa hiyo hizi aya utasoma mara saba. Kwa kila mara moja ukisoma, ukifika hapa biibadihi na ukifika huko min ibadihi, utamwambia Mwenyezi Mungu shida yangu mimi kadha, riziki zimekuwa ngumu ya Rabbi, kadha kadha, utamwambia. Utasoma mara saba. Ukimaliza mara saba utasoma inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika mpaka mwisho wa sura. Ukimaliza kusoma inna a'tainaka al-kauthar, utalitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 ambayo ni ya Razak, ya Razak, ya Razak, ya Razak mara 100. Utafanya hivyo mara 100. Wallahi lazim. Lakini cha kwanza kabisa kabla hujaianza dua hii, nenda katoe sadaka, nenda katoe sadaka. Huo ni utaratibu wake. Huo ndio utaratibu wake. Na hapa kuna jambo nimelikumbuka ndugu zangu katika imani, katika wale watoto yatima ambao walikuwa tunawachangia mavazi. Kuna watoto mpaka leo watatu hawa bado hawajapata mavazi mpaka muda huu, yani hawajavaa mavazi ya Idi. Akipatikana mpenda kheri mmoja akawamalizia na hawa watatu hawa, japo leo ndio siku yenyewe ya Idi, akasema hapana, japo nimechelewa, lakini hapana, wao wapate furaha, itakuwa kafanya jambo moja bora nzuri sana, ili kuwavisha na hawa watatu ambao wamesalia katika swala zima la mavazi ya Idi. Nilikuwa nalichomekea tu hilo inshallah, kwa sababu kuna wengine hawa wamepata, lakini kuna hawa watatu bado mpaka muda huu bado hawajapata. Kwa hiyo dua yetu ndio hiyo inshallah, nimekuelekeza na nimekupa utaratibu mzima jinsi gani unakwenda kuisoma dua hiyo. Lakini cha mwanzo utaanza kutoa sadaka. Unaweza ukachukua mfano labda sehemu kuna ujenzi wa msikiti, ukapeleka mifuko ya simenti mitatu minne, ama ukamwona mwalimu wa madrasa hali yake si nzuri, ukachukua 50,000 yako ukaenda ukampa mwalimu wa madrasa. Ama katika eneo lolote la dini ukasema hapana, panahitaji nguvu, ukapeleka nguvu yako, alafu kaa chini, omba dua hii. Wallahi ladhimu, wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika lile ambalo kwamba unaliomba. Na hii ni kwa ajili ya kuomba riziki kwa Allah. Kama riziki ngumu, hali imekuwa mbaya, basi mwambie Mwenyezi Mungu kupitia aya hizi mbili ambazo kwamba leo nimekuletea. Nenda kamsome na inshallah utakwenda kuona maajabu na muujiza wa aya hizi. Ya kwanza ipo katika surati Isra na ya pili ipo katika surati Saba. Sasa usiulize bwana aya ngapi? Muda mwingine nakupa homework na wewe mwenyewe sasa tafuta zitafute. Yaani usipende wewe utafutie kila kitu. Nenda katafuta utajua hiyo ya ngapi. Inaanza inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha. Hiyo ni ya kwanza. Na hii ya pili inasema qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Zote zimeanza na neno riziki. Imeanza na rabbi afu na riziki. Yabsutu rizqa, yabsutu rizqa. Ya kwanza ni katika surati Saba na ya pili katika surati hiyo Isra. Katafute inshallah utaziona aya hizo kama tulivyozieleza. Lakini cha mwanzo utaanza kutoa sadaka, alafu utazisoma mara saba na utasoma inna a'tainaka al-kauthar. Hii inna a'tainaka bimaana kauthar utaisoma mara kumi, mara kumi, utaisoma mara kumi, mara kumi. Narudia, utaisoma mara ngapi? Mara kumi insha Allah. Nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimeeleweka. Wale ambao wanapita katika video zetu na bado hawaja subscribe, basi niwaombe wa subscribe ili mradi kwamba waweze kupata darasa mbalimbali ambazo kwamba tutakuwa tunazileta katika vipindi vyetu hivi. Na wale ambao wanaangalia video zetu lakini kwa bahati mbaya wanapita tu hawaachi comment yoyote wala hawalaiki, hebu kwanza sasa wafanye hivyo inshallah, kuacha comment yako kalaiki, basi unampa moyo na mzungumzaji kuona kwamba kumbe baadhi ya watu wengi wanapenda darasa kama hizi, basi upata moyo yule mzungumzaji katika hizi darasa. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho, madarasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.